Rita Wambua is trending.
Tu hapa. Acha nikuaibishe. Hii kwanza naenda kuwekelea kwa TikTok.
Ah, nichukue hata vizuri.
Eh? Hmm?
Chukua hata vizuri.
Hmm? Anaitwa Rita Mumbua huyu.
Hebu huko.
Mala mkubwa. Shetani.
Rita Wambua. Sahii sasa ako na followers. Naona kwa sababu tu boyfriend wake amemwanika. Kumwanika akiwa kwa cab akienda kucheki mbabas. So ni kama boyfriend yake alimfuata tu nyuma mdogo mdogo tu. Unaona akisema leo sasa anataka kujua huyu anaendaga wapi. Kucheki amejiseti kwa cab. Nakumbuka ile wimbo ya "Oh Rita, Rita." Si pia Rita alikuwa kwa gari. Na kushuka kwa gari. Na hivyo ndo story iliisha. So hadi hii pia imeisha hivyo. Mi sionagi purpose ya kureact ukipatikana kwa situation kama hiyo, maybe kwa situation kama yenye umepata unawekewa, unaona. So situation kama hiyo inafaa ukuwe cool na urelax na vitu ziflow. The moment una react, so unamrecord alafu una post. After usha post, what's next? Unaona, there's nothing better about it kupost. Kwanza utamfanya tu atrend na endelee kuwa successful na kuacha hapo. So kwa situation kama hiyo kupata umeshika mtu wako, maybe unapigiwa, unawekewa ama unagongewa, una relax, una chill, life yako iendelee. Stare story zake, uendelea na yako. Mi hiyo ndo naona ni best idea. But kwa hii generation vile kuna a lot of social media influence. Unaona hii generation yenye anything ikihappen, hata kama ni accident, mtu ana record. Kama maybe ni fire, moto imewaka mahali, instead ya wasee kuchota, kuchukua mandoo, kuchota waba kwenda kuzima hiyo moto, unapata wasee wana record. Unaona? Anything tu, kitu weird, kitu ya ufala, mtu ana record badala ya kusaidia. Unaona? So kwa situation kama hii kurecord, mimi singe record. Mi ningesare tu hiyo risto, story ishie hapo.